Kweli inawezekana.
Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani mpangaji, MPANGAJI mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka.
Mume wangu. Mume wangu. Wajagwa. Jagwa. Yule nani? Vipi?
Basi basi, mke wangu,
Eh, subiri, yule nani Jagwa? Niache. Eh?
nishakuacha.
Hivi wewe mwanamke si ndio unakutana naye juzi wewe?
Ndio,
Wewe si ndio MPANGAJI mpya?
ndio.
Hivi wewe mwanaume, eh? Nikufanyie nini labda ni babangu ili ulizike? Wache kunitia aibu hapa mtaani, yani unaniingizia mwanamke humu ndani kabisa, yani hadharani babangu kabisa. Hivi nikufanyie nini wewe mwanaume wewe? Juhudi zote ninazozifanya kwako wewe babangu, lakini bado uliziki, unazidi kunidharau. Hivi nikufanyie nini wewe? Nikufanyie nini ulizike Jagwa lakini babangu? Eh? Kwani unanitia aibu hapa mtaani? Eh, unanitafutia jina gani? Au MPANGAJI mpya kuna kipi alichonizidi mimi? Yaani wanawake zetu tunajitahidi kufanya mambo yote muhimu kwenye ndoa, lakini cha ajabu hamliziki hata robo, yani hamliziki. Ndo kwanza kama tunaanza vile hivi nini lakini we baba wewe. Haya, bado haitosha, ni we mwanamke wako unamuingiza humu ndani mchana kweupe, mbuzi saizi wanakula majani. Kwani mimi nimesafiri? Yaani kutoka tu kwenda hapo nyuma tu ndo matukio kibao ya dakika 10 tu. Au ukipewa dakika 90 wewe utanifanya matukio mangapi wewe baba wewe? Hivi mpewe nini wanaume ili mlizike lakini wanawake zenu?
Unaposema nakosa nini, mimi vipo vitu vingi ambavyo navikosa kwako, lakini ninachokuomba tu, sitaki niviseme hapa barazani hapa na nitakuwa kama nakuzalilisha. Bora twende ndani tu nikwambie ni vitu gani ambavyo navikosa ambavyo nimevifuata kwa MPANGAJI mpya.
Unizalishe mara ngapi? Yaani mchana kweupe jua ndi. Ah, yule mwanamke ana kipi ambacho kanizidi mimi sasa?
Ni vingi mke wangu amekuzidi, kwa sababu yule mwenzako ana vitu kibao ambavyo anavifanya, wewe hujawahi kuvifanya. Mwenzako yule anapiga miguu mitatu, wewe miguu mitatu wendi. Eh? Mwenzako ana staili nyingi ambazo zinaburudisha kwenye sofa, kwenye kitanda, popote unapotaka anakupa MPANGAJI mpya. Yule kama kufuzu basi kafuzu kwenye vyuo vya Cuba, anafanya kila kitu ambacho mwanaume anatakiwa afanyiwe. Lakini mke wangu wewe umekuwa una kauvivu kidogo, ndo maana mimi unanikuta sometime unachepuka kwenye hilo jambo. Alafu nataka nikwambie kitu mke wangu. Nyinyi wanawake mmekuwa ni wepesi wa kusema hata wanaume wape nini hawaliziki, lakini hiyo nini mmekuwa mwitoi, na sisi tunaifuata hiyo nini tunaitaka. Lakini usichokijua huyo mwenzako MPANGAJI mpya hiyo nini anatoa, na alhamdulillah, mashallah, yule mtoto yuko vizuri, ni mtamu mke wangu. Hata kama wewe ungekuwa na jinsia ya kiume kama niliyokuwa nayo mimi, ungetamani kwenda kwa MPANGAJI mpya, ana vitu special. Lakini nachotaka nikwambie mke wangu, mwenzako yule anaenda matundu haya matatu yote anatendea kazi.
Sasa hivyo vitu ambavyo anakupa yeye, hivyo sijui matundu matatu sijui manne, kuanzia leo yote nitakuwa nakupa. Ila yule mwanamke kanunua ugomvi. Ninapokutana naye yani namfanyia ambushi moja hamna. Yaani nitamuumiza, bora mimi niende jela kwa ajili yako wewe. Alafu sasa nikukute tena unahangaika hangaika, baada ya saa tayari nishakupa fungu, kute tena unahangaika. Baba, nitakutia mibisu wewe. Yaani sijui utakuwa, yani wewe zaidi ya bucha utakuwa wewe. Sawa? Haya, twende ndani nikakupe.
Sasa mke wangu, tulia hapo hapo. Kama umeamua kunipa kweli mme wako hivyo vitu na mimi niburudike, sina haja kwenda kucheza kwenye uwanja wa jirani.
Yaani picha linaanza sasa, twenda kulianzisha. Twende ndani nikakupe.
Tatizo lako wewe baba mwenye nyumba, hujiongezi. Ungekuwa unajiongeza, mimi ningekuwa nishasamea na hiyo kodi.
Wewe mimi unataka nijiongeze na nini? Kwa sababu mimi ninachokitaka wewe uhame pale nyumbani kwetu, maana kukaa kwako pale kwenye nyumba yetu kuna mkwaza mke wangu. Yaani mke wangu anakuwa haishi kwa amani, haishi kwa raha. Wakati mwingine hata ninapokuwa nataka mimi nipate furaha, eh? Furaha mke wangu anifurahishe, pia sipati hiyo furaha kwa sababu tu anandunia kwa sababu yako. Na mimi sina kosa lolote nililolifanya. Wewe tu uwepo wako pale kwake pale nyumbani kwetu ndo kunasababisha mke wangu mimi ananunia nunia kila wakati. Kwani uondoki tu hiyo hela ukisamee kuna shida gani?
Kwa hiyo wewe huwezi kujiongeza, wewe si mtu mzima wewe. Yaani inamaanisha kwamba ungekuwa bebi wangu Ungekuwa unanila mimi, hiyo kodi hata ningeisamehe tu mimi nikaondoka zangu. Ningetafuta hela ninapojua mimi nikahama.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nikukule wewe? Haya, mimi nakukulia wapi wewe? Kwa sababu kama nitakukula wewe, lazima mke wangu tu atajua hii habari, kwa sababu kwanza hakuna sehemu ya mimi na wewe itakayokuwa ya siri. Umeona? Pale tu nyumbani na kuona vile unavyofanya vile chooni mule ukiingiza watu, yani milio yako kule inaisikilizia sikilizia wakati mwingine, japokuwa inanishawishi, lakini sasa ndo hivyo, mimi pale nyumbani na mke wangu, umeona? Atajua tu mke wangu bwana.
Hawezi kujua. Labda umwambie wewe.
Alafu pia wewe una watu wengi bwana.
Kuhusu wanaume wengi, hii ni mali ya umma, kila mtu anatumia. Alafu unaonekana bado kijana. Sema yule mkeo anakuzeesha. Yaani mkiongozana kama mtu na bibi yake. Na inaonekana ukipiga goli moja tu habari yake inakuwa imeishia hapo, anakususa kabisa. Ila mimi ukinasa tu, ukipiga goli moja ukachoka, baba amka tuendelee. Goli la pili na kuamsha, goli la tatu na kuamsha, mpaka mabao hayo matano.
We.
Yaani hapa ni chapa ilale tuondoke kwao. Wewe unatakiwa uwe na mwanamke kama mimi, kitoto cha 2000, chuchu saa 6, huku nyuma shepu imenawili. Sho sho, yaani mimi ningekuwa siwezi, nisingekuwa na wapanga chooni. Watatu kabisa wanne wamekaa pale, mwingine, mwingine, na kila mtu pale anakuja na staili yake.
Hey, wajua mpaka mimi najiuliza hiyo nini ina shukurani, maana watu wote kila mtu anekuja anaondoka na furaha.
Na kila anayekuja na nguvu yake, mwingine ana nguvu ya chips zege, mwingine chips kavu, mwingine ugali wa dona, mwingine ugali wa sembe, mwingine ugali wa mtama, hivyo. Mimi nachapa tu wote.
Hawa wanaokuja si ndio wanaitwa wanaume madawa? Wanaokula kula chipsi wewe.
Kuna wengine wametoka mikoani kama yule jamaa mwenye nywele katika mkoani yule.
Kwa hiyo sasa hapo wewe unaniaminisha hapo mimi na mimi nitakuwa nakukula au sio?
Yaani wewe ukinasa tu hapa uchomoi.
Kweli?
Kweli inawezekana.
Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji.
Kumbe ndo ujinga wako. Ndio maana unashindwa kutafuta hela ili huyu mpangaji aondoke ndani kwangu.
Tatizo mke wangu, wewe unakurupuka tu. Yaani umetoka huko mabio umekuja hapo umekurupuka, kwanza umeharibu. Hapa mimi nilikuwa nambembeleza huyu binti ili atupe hata hela nusu, ili eti atupe hela nusu, tumpe hela zake nusu ili ahame, na ndo nilikuwa nambembeleza hapa. Wewe unaniona mimi sifanyi chochote, maana yake nini sasa? Kwa sababu mimi nimemwambia wewe pale nyumbani unakaa, mke wangu unamkwaza. Mi sina raha na mke wangu, nikitaka mahaba sipati, nikitaka utamu sipati, nanuniwa nuniwa tu kwa sababu ya wewe tu kukaa pale nyumbani kwangu. Sasa tukutafutie hela nusu uhame pale nyumbani kwangu, iliyobakia sisi tutakumalizia kidogo kidogo. Wewe umekuja umeharibu kila kitu, yani ushaharibu kila kitu mke wangu wewe.
Nyo, wewe unadhani mimi sikujui wewe? Sikujui wewe. Unambembeleza hapa uchochoroni wewe. Mazingira kama haya ukambembeleza yule binti. Unamtaka kitu gani? Kama kweli mlikuwa mnabembelezana ili wewe uje umpe kodi nusu, kwa nini usingembembelezea nyumbani? Tena tukiwepo wote watatu. Au hiyo kodi sasa hivi imekuwa siri?
Mke wangu bwana, hii ndo sehemu tulivu, sehemu ya kubembelezana. Isitoshe mke wangu, pale nyumbani yule binti ndo wa mwisho kuingia, ndo wa kwanza kutoka, eh? Wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Anakuja pale saa 6 za usiku, anaondoka pale saa 10 alfajiri, namuona saa ngapi? Au wewe labda mke wangu ulitaka mimi nimsubiri pale saa 6 za usiku, alafu uniambie oh, unamsubiri unataka kunichiti. Ndio unavyotaka wewe eh? Kwanza mke wangu wewe hata hujui mimi nimeshapata mpango kazi wa kuipata hiyo hela nusu. Umeona? Leo kuna timu zinacheza, nataka kubeti niweke shilingi 10,000. Nitapata nusu japo 150,000, tutampa nusu ataondoka. Kwani shida mke wangu iko wapi?
Wewe jinga wewe. Yaani wewe usinifanye mimi mtoto mdogo. Na baada ya kuona na wafubanieni sijui ndani, sijui chooni, sasa hivi mmeanza kufatana huku vichochoroni. Ninakwambia hivi wewe, kuna kitu unachokitafuta. Na usingekuwa mume wangu wewe ningekupiga wewe.
Sasa mke wangu Mke wangu hapa majiani hapo unataka kunipiga kichochoroni?
Twende huko bwana.
Yaani udugu wangu yalo nikuta wewe acha. Yaani kutafuta kote kule. Shoga, na jambo linaniuma linaniuma tena. Si unanielewa?
Yaani hapa nimekaa chini ila mimi sijakaa, yani sijakaa ile ninavyokaa. Shoga hapa maumivu tupu. Hivi kwanza unamkumbuka ule mdada tulikutana naye siku ile na mume wangu?
Namkumbuka, si yule mweusi kaa wingu la usiku.
Sasa kichwa nikuta leo. Mama lilonikuta leo liko hapa, sina pa kulitua zidi ya kwako. Yule mwanamke mimi hakunifanya mimi nicheze michezo ambayo sijawahi kuicheza. Nimepita zangu kwenye mambo yangu ya vikoba, shoga narudi nyumbani, fungua mlango, fungua na wewe. Ile unafunguliwa mwanamke. Shoga hasira mimi ziko hapa, cha kufanya sina. Yaani nilikuwa nimepanga nifanye ambushi gani? Lakini mume wangu huko na huko huko na huko kanishika. Mume wangu nginja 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 nginja, mimi na yeye ugomvi ugomvi gani? Ugomvi ugomvi gani nakwambia pale. Mimi kweli kichaa chizi unanijua, lakini yale maneno sijawahi kuambiwa na mwanaume hata huyu. Yule mwanaume akuniambia mke wangu wewe sio fundi. Mke wangu unipi sijui majicho sijui matundu, unipi matundu matatu. Shoga mimi leo nimechezea michezo ya matundu matatu. Yaani nimekataa shumu, nimekataa na wanaume wangapi mimi wenye hela zao. Ila kwa lile chizi langu pale shoga macho matatu sijui matundu hayo nimeyatoa.
Lakini udugu wangu kabla hujatoa ungenifuata mimi udugu wako.
Basi kwani nilijua udugu wangu? Yaani ule mlango mimi nimehangaika kufungua nimeshindwa. Nimuite mume wangu. Kumbe sijui ndo alikuwa anamuandaa sijui. Mwali mlango ulivyofunguliwa mtu kaenda. Mimi nina la kufanya. Shoga huko na huko nitakukumbuka wewe kwenye yale majanga umemfumania mume wangu kukumbuka shoga yangu. Yaani nimekuja kukumbuka sasa yale maumivu. Nikasema mimi li jambo kwa Keti nalifikisha.
Lakini udugu wangu kabla hujatoa ungenifuata mimi udugu wako. Wanaume wana hata shukrani shoga yangu. Hata ulipeleke mdomoni wapi? Haliziki.
Yaani shoga hapa inaniuma hatari. Yaani nimekaa lakini kaa ukijua ndugu yako nimekaa nateseka. Yaani naumia na kutegemea wewe udugu wangu Keti sina kingi. Yaani sina mtu mwingine ambaye namtegemea.
Ndio maana shoga yangu toka umefika umekaa upande upande kama gari katika center boti. Haya twende kazi, unataka nikusaidiaje?
Mimi nimekufuata hapa nataka kampani yako wewe. Sijui unanielewa? Yaani ule mwanamke leo nataka tupite mtaa kwa mtaa, yaani sensa leo tuna sensa na mtu huyu mmoja tutapomkuta. Ambushi gani mimi haiwezekani mimi hapa niende nikafanyia maumivu kama yale shoga naumia.
Shoga yangu kwanza unaona unapoteza muda. Kwangu mimi sio unaniomba, hiyo ni amri. Tem tuondoke basi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha maana kuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji, Huyo mpangaji
ana vituko, ona sasa anavyofanya.
Yaani wanakopo hapa hapa, haiwezekani aende mbali. Yaani tuko hapa hatupotea hatupoteaje.
Nakwambiaje? Patachimbika umtaa leo, ama zake ama zetu nakwambia.
Na wewe ajaenda mbali, kaenda huku.
Hey. Twende huko huko.
anayoisha maana kuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Hebu toka. Tembea bwana, tembea.
Wewe hebu usinikaripie.
Tembea. Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Unajua nakuheshimu sana eh? Haya, kipi hicho ambacho kimekufanya wewe unakuja unaingia humu chooni wakati mimi naendelea na starehe zangu? Wewe unajua umenikatisha mambo mangapi mimi? Ni kipi kilichokufanya wewe uje uingie humu chooni bila kubisha hodi? Wewe hujui kama hizi nyumba za watu? Umenikatisha starehe yangu, mimi nafanya starehe yangu. Hivi hujui kama kujisaidia ni starehe? Wewe unajua tusifanye mazoea. Kwa sababu mimi na wewe tumezoeana na kusaidia kukutafutia vyumba, basi unataka kuingia mpaka na kwenye familia yangu unaleta masuala yako ya ajabu ajabu. Habari zako zote nazo ninazo na nilishazipata. Wewe unawapanga wanaume chooni kule nyumbani kwako. Sasa unafika na hapa nyumbani kwangu unataka kuniletea balaa, si ndio? Hivi mfano hata mke wangu angefika hapa na akawa yuko hapa, alafu ghafla akaona mimi na wewe tunatokea humu, nini kingetokea? Ama nini ambacho angefikiria? Unataka kunidhalilisha, si ndio?
Wewe naye hebu acha ushamba. Hapa tunaongea hayo maswala, mke wako hayupo. Mke wako anakujaje? Alafu mtu mzima anashindwa kujiongeza. Hivi wewe ni mwanaume kweli zimetimia? Yaani ng'ombe kafia buchani anashindwa hata kujiongeza eh? Yaani hata kunigusa tu nashindwa jamani. Hata kidogo tu ungesema mimi ningekuonyesha tena, choo kipo kisafi, mazingira fresh.
Nakuomba kaa kimya. Alafu mimi sio mjinga. Mimi na akili zangu timamu. Mimi mstaarabu, mimi msafi, sina masuala ya kipumbavu au si kwenye majumba jumba, si kwenye machochoo yasiyoeleweka. Mimi sina huo utaratibu. Alafu mimi na mke wangu. Mke wangu yuko mzuri, mke wangu ana shepu, mke wangu ameumbika, mke wangu ana sura, mke wangu ana kila kitu ambacho wewe hauna.
Unasema ho, mke wangu ana shepu, si mke wangu ana nini, si nini na nini. Anaupaga miguu mitatu au ndo mguu mmoja? Tena akiukunja na ukaza uachii.
Sikiliza nikwambie.
Mimi nakushauri tu kama dalali wako. Hapa nilipo niko nahangaika kuitafuta ile pesa ya kukurudishia wewe ili uame pale. Natafuta mteja mwingine ili uame pale. Lakini bado hujatosha, unaleta na hili balaa. Haya, hawa ni wa wapi nao? Umewakosea nini hawa?
Hayo mambo hayakuhusu, au mambo ya wanawake. Alafu sikiliza, wewe na huyo mama mwenye nyumba yangu, kumbe ndo mmepanga kutafuta kodi yangu ili mnirudishie. Sasa mimi ninachowaomba, jiongezeni tu. Mkijiongeza kwangu kama mimi nilivyokuja vile, ungenitunuku hata kimoja cha mkwezi. Alafu mimi ningekuachia hiyo kodi. Msipojiongeza pale mimi sitoki. Na sidhani kama mtaipata hiyo pesa yangu. Yaani mimi naingia kabisa huku tena kulikuwa kuna faa, hakuna hata mambo mengi. Kidogo tu unaanza kupiga kelele.
Wale wadada wanakutafuta wewe. Wametoka hapo, wametoka kwa spidi, lakini naamini wataendelea kukutafuta siku nzima. Na wakikukamata wale. Mimi nakwambia kila siku ishi
Yaani
nimesema mimi jamani. Eh? Wewe mtu haeleweki. Unamshauri hili hataki. Unamwambia hivi hataki. Haya, nyinyi msimuue huyo jamani. Msimuue huyo. Eh.
Mwenye nyumba naye. Baba mwenye nyumba naye.
Kumbe anamdangia.
Baba mwenye nyumba naye.
Kwa tunafanyaje ndugu wangu? Maana ametupotea hapa.
Sikiza nikwambie sasa. Hapa leo tukisema tukimbie hivi shoga kama sawa sawa tunatonga maji kwenye kinu. Sasa cha kufanya, mimi ngoja niende hivi, wewe kimbia hivi. Tunakutana mbele ya safari. Huyu leo tunaye na tunatamba naye mji mzima. Sijui unanielewa?
Sawa ndugu wangu.
Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa.
Samani dadangu za saizi.
Salama.
Hivi huko upopita hujakutana na mdada fulani hivi kavaa pensi nyeupe, t-shirt nyeusi na kepu mfupi mfupi hivi?
Umesema kavaa nini?
Kavaa pensi nyeupe, t-shirt nyeusi mfupi na kikepu kavaa.
Si yule mpangaji mpya?
Ndio huyo huyo. Kumbe unamjua?
Dada. Yule dada. Yaani nilivyomuona tu anakimbia, nikasema huyo kashayamunya tayari. Sasa kwa taifa yako sikiliza nikwambie. Yule dada ni mtu mbaya sana hapa mtaani. Yaani mbaya hafai. Hapo unavyomuona anatembea na kila mtu. Si unanielewa? Na mimi namtafuta siku akiingia kwenye 18 zangu. Hey, atataja majina yote ya ukoo wake.
Sasa sikiliza. Nyinyi mtakutana siku yoyote. Ngoja mimi nikamalizane naye.
Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa.
Kazi.
Mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.
Hivi wewe una hata aibu?
Hebu niambie shida iko wapi?
Kwanza kabla hujaongea na mimi, naomba hilo jina la shemeji ulifute. Tena ukome wewe baba wewe. Tena nisikilize vizuri wewe bwana wewe. Yule unayemuona rafiki yangu ni zaidi ya ndugu. Cha kumuingizia mwanamke jua kali kama hivi, unamuingizia mwanamke afu anakuja unamuongelea maneno ambayo hataeleweki. Afu wewe tunamsifia mwanamke mwingine, oh, sijui mimi yule mtamu. Kwani nyie wanaume mna nini nyie jamani nyie? Ka! Yaani mwenzenu mie pu. Mnashinda, yani mnanishinda hata tabia, sijui nisemeje. Mtoto wa watu mpaka leo amefanya vitu ambavyo hata hajawahi kuvifanya kwenye maisha yake. Anakupa kitu ambacho mimi mwenyewe sijawahi kwanza, hata siwezi. Yaani siwezi. Kwanza kwa nini nifanye hivyo? Tena bado huyo huyo anaenda anakubali ukamuumize kwa sababu ya haja zako wewe. Hivi kweli? Eti yo macho matatu, nimevaa macho matatu. Macho matatu gani unayoongelea wewe mpaka mtoto wa watu kamwakupe? Eh? Kwamba ulivyopewa hivyo wewe ndio utatulia. Kama li mtu likiwembe likiwembe, na sasa hivi kuna magonjwa dawa hamna. Kaa ukijua mbwa wewe.
Na nilikuwa nakutafuta ili unipe majibu ya hicho ambacho unakizungumza. Na leo nimegundua ili upate vitu vizuri kwa mwanamke wako ni lazima umtibue. Na hiki ndicho kilichokuja kutokea. Jambo la kunishangaza ambalo mpaka sasa hivi najiuliza sijapata majibu. Mambo ambayo nilitegemea atakuwa ni mapya kwa mke wangu, nimekuta yote yako open, njia ziko nyeupe, yani kafunguliwa, barabara zote zinapitika, hakuna hata sehemu ambapo kuna kona kona wala bonde. Hili ni jambo ambalo mpaka sasa hivi najiuliza maswali sipati jibu. Mke wangu kajifunzia wapi hivi vitu? Je, ni nani aliyeanza kumtoa? Mke wangu amekuwa ni wale pita kapita, yani kila kitu kiko fresh. Ni nani aliyekuja kuwa wa kwanza kupita kwa mke wangu?
We baba koma wewe. Mimi naujua nini?
Usinikomeseshishe. Bora hata umekuja.
Ehe, haya kuna nini hapa?
Sikia shogangu nikwambie. Huyo mme wako sijui ulivyoniambia vile asubuhi, sijui nimejitutumua mie, sijui macho matatu. Nimempa mme wangu nakwambia ili alizike. Yaani hapa nipo sijui nina nini. Maumivu ya bure shogangu. Mwanaume mwenyewe anasema kwanza alivyokuja kapita, yani hamna kitu. Na hapa nilipo ndugu wangu, Ndio kwanza hapa pia picha lilikuwa linaanza ananidai eti nikamwonyesha huyo bwana alioanzisha huo mchezo kwako.
Yaani wewe mwanaume kweli punguani. Yaani umekaa hapo unaongea masuala ya kijinga, mimi nahangaika na huyo mara yako mtaa mzima au unamtafuta yeye, wewe unakuja kuongea kwa rafiki yangu ujinga, si ndio? Kwa hiyo mimi chizi kujitoa kote kule, mimi chizi, mimi mjinga, si ndio wewe?
Si nimekuta njia zimebanduliwa.
Sasa wewe nahisi unijue. Wewe, hivi wewe. Nisaidie udugu wangu, nisaidie.
Wangu sasa hapa barabarani. Nitafanya.
Nisaidie Nisaidie.
shida.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyoishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa.